Soma riwaya moja, atakatoba na istighfari mwanamke kwa kusema nimemkhini mume wangu kwa mimi huu mwendea kinyume na kazini yake. Mambo yasomeni na mambo yafuateni. Asema nimemkhini mume wangu. Kwa nini? Nimemwendea kinyume kwa kulala na kazini yake. Ilikuwa vipi? Asema nilimpenda sana mume wangu, na kwenye kumpenda mume wangu ilikuwa namfanyia kila kitu, lakini huyu mume wangu ilikuwa hana wakati na mimi kwa mashughuli mingi aliyokuwa nayo. Basi asema siku hiyo nimeketi na mume wangu, akapigiwa simu. Aliposhika ile simu akazungumza, alipozungumza simu ilipokatika akanambia, huyu ni kazini yangu, atakuja hapa nyumbani kuishi na sisi kwa masiku kadhaa. Asema kwenye moyo ilinipita fikra, lakini ilikuwa ndio chanzo cha mimi kuharibikiwa katika maisha. Asema ya kwamba kwenye moyo wake ulipita, asema nishapata mtu wa kuniliwaza na kunipumbaza kwa haya niliyokuwa nayo, kwa kuwa mume wangu hana wakati na mimi. Akaletwa kazini. Alipoletwa kazini akaishi pale. Kwenye kuishi ikawa sababu ya kulala naye na kumwendea mume wake kinyume.